Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Katika kipindi hichi ninataka kukufahamisha wewe jinsi gani unaweza kuunganisha sentensi kupitia herufi ambazo kwamba hizi herufi zetu zinaitwa hurufu la atf. Tuna herufi zetu za kuunganisha sentensi ambapo kwamba hizi herufi, kila herufi inakuwa na maana yake maalumu, ina maana yake kamili. Kwa muda huu nitakufahamisha baadhi ya herufi ambazo kwamba ni muhimu sana, halafu kuna herufi nyingine nitakupa maana yake tu, kuzijua maana yake na jinsi gani zinaunganyika, basi nitakuja kufahamisha kwa muda mwingine ili uweze kuzielewa zaidi. Kuna herufi zetu hizi ambao kwamba ya kwanza ni wau. Hii wau inaunganisha sentensi kivipi? Maana yake utakaposema kwa mfano, nimemuona Khalidi na Ali, na maana hichi kiunganishi cha hapa katikati, maana unaunganisha vipi? Maana hii sentensi unaiunganisha vipi? Kwa hiyo hii inafanya kazi ya kuunganisha, lakini kuunganisha kwenyewe bila ya utaratibu. Maanake unaunganisha lakini bila ya utaratibu maalum. Unaweza kusema tu hadha qalamun wa diftarun, hii ni kalamu na diftari. Maanake unaweza kusema kama hivyo, haina haja ya utaratibu. Herufi yetu ya pili ni fa, alfa. Hii alfa maanake inakuja katika hali ya utaratibu, maanake kwa utaratibu, kwanza akaanza fulani halafu akaja fulani. Kwa mfano tukaposema rakiba abu sayarata fawaladun, rakiba alipanda baba gari halafu akapanda mtoto. Maanake alianza baba kupanda gari halafu akapanda nani? Mtoto. Herufi yetu ya tatu ni thumma. Thumma kama tunavyoelewa maanake kisha, thumma kisha. Yaani hii inakuja kwa utaratibu lakini inaacha muda fulani ambao kwamba baada ya muda, kwa utaratibu, lakini kwa utaratibu wenyewe baada ya muda. Kwa mfano wulida ibnun thumma bintun, amezaliwa mtoto wa kiume kwanza halafu akazaliwa mtoto wa kike. Manake pana muda, alizaliwa huyu kwanza halafu akazaliwa mwingine. Herufi nyingine ya nne ni au. Au hii inakuja katika kufanya nini? Katika kuchagua moja kati ya vitu viwili. Maanake unachagua moja kati ya vitu viwili. Kwa mfano unaposema sema ndiyo au hapana, maanake unachagua moja. Kul naam au la, sema ndiyo au hapana, maanake ni nini? Au. Herufi yetu ya tano ni am. Am hii inafanya kazi katika yani kuainisha kitu. Am maanake ni ama, yani mathalan kwa mfano unaposema sharibta labanan am haliban, yani umekunywa yani maziwa safi au umekunywa yale maziwa tayari yaliokuwa yashaanza, yani maziwa yaliokuwa sio safi. Nyingine ni la. Herufi yetu ya sita ni la. Hila yani ni katika herufi za nafi ambazo kwamba tutakuja kuzisoma hizi herufi, jinsi gani unakataa na jinsi gani unakubali katika lugha ya Kiarabu. Lakini kwa muda huu tunachukua ni kama kiunganishi cha sentensi. Vipi inaunganisha sentensi? Kwa mfano unasema kuntu ma Rashidin la Aliyin, nilikuwa pamoja na nani? Na Rashid, sio Ali. Manake hii inaingia katika kukanusha na vile vile inaingia katika kuunganisha. Manake nilikuwa pamoja na Ali, nilikuwa pamoja na Rashid, sio Ali. Herufi zilizobakia hizi herufi tatu ambazo kwamba tunaona ni bal, lakin na hata. Bal, lakin na hata. Bal manake ni bali, lakin manake ni lakini, hata manake ni mpaka. Kwa hiyo hizi herufi tuzielewe kwa muda huu, nitakuja kukufahamisha darasa zinapokwenda. Kwa hiyo hii ni darasa yetu ya leo, na hikma yetu ya leo inasema i'mal alkhaira bisautin hadi, i'mal alkhaira bisautin hadi faghadan yatahaddathu amaluka bisautin murtafi'. I'mal alkhaira bisautin hadi, fanya khairi kwa sauti ya chini kabisa, yani asikuelewe mtu kama wewe unafanya khairi. Sasa ile khairi ambayo kwamba utakayoifanya, faghadan yatahaddathu amaluka bisautin murtafi', kesho ile khairi yako utakayoifanya basi itainuka kwa sauti iliyokuwa ya juu. Maana yake mtu hakuelewa ulipokuwa ukifanya khairi, kipindi ile khairi itakapodhihiri basi itadhihiri kwa sauti ya juu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.